Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Asante sana mtazamaji kuendelea kuwa nami katika kipindi cha Tuongee Asubuhi, na sasa ni mjadala mkuu. Nimekuwa nikikuuliza maswali kadha wa kadha. Wewe ni mwekezaji? Mwekezaji ni nani? Na je, kuna kundi maalum ambalo linatakiwa kuitwa lenyewe ndo la wawekezaji? Sasa haya majibu yote utayapata katika kipindi kwa siku ya leo. Mwekezaji ni nani? Hisa ni nini? Zina faida zipi? Nani anayetakiwa kuwa na hisa? Mwekezaji anatakiwa aweje? Masuala mazima ya mitaji yenyewe pia tunajadilije katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Lakini pia kuna makundi mbalimbali ya vijana, wanawake, walemavu, kuna zile 10% kwenye kila halmashauri. Lakini kuna upande mwingine, je, wanajua kwa mfano nikipata ile 10% licha ya kwamba wameandika maandiko, wamepeleka kule, wamepewa zile fedha, wanajua jinsi ya kuziwekeza na kuweza kuzizalisha ili iweze kuwaletea faida kwa kiwango kikubwa zaidi? Basi jiandae kuweza kupata majibu ya kina katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Na mjadala wetu ni nafasi ya wananchi katika uwekezaji mkubwa nchini Tanzania. Uwekezaji mkubwa ni nini? Tunapoongelea uwekezaji mkubwa. Sasa wageni wangu si wengine bali nipo na ndugu Boniface Ndengo, mkurugenzi mkuu Haippa PLC. Haippa PLC ni kampuni la umma la uwekezaji. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Ben.
Hapa ni nyumbani kwake bwana.
Ah, sana sana.
Yeye ni mwenyeji hapa. Yupo hapa na anatoa elimu ya kina.
Nilikuwa nasema mzee Diarra auze hisa pia tununue hata hisa za Star TV hata 10% tu.
No comment.
Oh yes.
Hilo sasa atalisemea mzee wetu mwenyewe.
Moja kwa moja.
Sawa, mambo ya uwekezaji hayo. Lakini ipo na Geoffrey
Asante sana Mr. Ben.
Mahona ambaye ni meneja mwandamizi Benki ya Azania Mwanza. Tupo naye katika kipindi siku ya leo. Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Bonge la uwekezaji hatuwezi tukasahau kuweza kuwashirikisha watu wa taasisi za kifedha nchini Tanzania waweze kupata elimu ya kina kabisa. Lakini vile tupo na Dafroza Mwanandoto, meneja masoko Haippa PLC, naye ni mdau wa maendeleo, lakini pia upande atatueleza kwa kina kwa upande wa vijana, wanawake, walemavu, ni kwa namna gani wanaweza wakaingia katika hili swala la uwekezaji mkubwa. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Sawa. Sasa ni vyema pia tukajua kwanza hivi tunaposema uwekezaji mkubwa, nafasi ya wananchi katika uwekezaji mkubwa. Sasa ni vyema tukaanza kuchambua sasa, kabla tujaangalia uwekezaji nini, lakini labda tuanze tunaposema uwekezaji tunamaanisha nini?
Naam. Kwanza Beni, tukupongeze kwa jinsi ambavyo ili eneo la uwekezaji naona umeliteka.
Nashukuru tumejadili vipindi vingi sana.
Yaani umeliteka. Naomba uniruhusu siku moja nikupeleke nikutambulishe kwa katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji kwamba wewe ni mmoja wa mabalozi wakubwa sana wa wizara yake katika ajenda ya uwekezaji.
Nipo tayari. Nipo tayari na hili bila siku moja tulijadili tukasema ni vyema pia mambo yajulikane wazi.
Kabisa kabisa. Maana tusionekane tu kwamba wanasiasa ndio wanapata mileage. Hata sisi wananchi wa kawaida kwenye maeneo yetu huku lazima tutambulike.
Kuna watu wana mawazo mazuri sana sana ya kuisaidia nchi kuisogeza hatua nyingine.
Yes. Sasa Beni, uwekezaji kwa lugha rahisi, in fact katika shughuli za kiuchumi ukisoma sheria ya mapato Tanzania inatambua shughuli aina tatu za kiuchumi.
Ndio. Ndio.
Inatambua shughuli za ajira, inatambua shughuli za biashara, inatambua shughuli zinaitwa uwekezaji.
Ndio.
Sasa ukisema neno uwekezaji ni namna ya kiuchumi ambayo inakuwezesha wewe kuweka mtaji wako mahali ambapo kwa usimamizi mdogo sana ule mtaji utajikuza na utakuwa unakupa faida bila kukutaka wewe mwenyewe kuwepo mahali husika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huo ndio uwekezaji.
Uwekezaji.
Sasa ziko aina mbalimbali za uwekezaji. Unaweza kuwa kuna uwekezaji binafsi au tunaita uwekezaji wa kifamilia.
Ndio.
Yaani wewe familia mnakuwa na shamba lenu mnalikodisha, au mmejenga nyumba yenu mnapangisha, au mmejenga frame za maduka mnapangisha. Huo tunaita ni uwekezaji binafsi. Alafu kuna uwekezaji wa pamoja.
Ndio.
Huu unafanyika kupitia ununuzi wa hati fungani. Nafikiri umeshasikia habari za serikali inauza hati fungani, hati fungani.
Vizuri tu. Ndio, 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 ndio.
Sasa kuna ununuzi wa hati fungani za serikali au makampuni, lakini pia kuna ununuzi wa hisa za makampuni. Huo ni uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo uwekezaji kwa lugha rahisi kabisa ni namna ya kuweka mtaji wako mahali ambapo ule mtaji utazaa na kujikuza kuwa mtaji mkubwa bila usimamizi wako wa moja kwa moja.
Asante sana.
Mtaalam pia wa fedha kutoka Azania Bank, walau kwa ufupi pia kuongezea tu katika hili neno uwekezaji, mwananchi ambaye anatazama aweze kufahamu kwa kina dhana nzima ya uwekezaji.
Nashukuru sana Mr. Ben. Sisi kama taasisi ya fedha tunapoangalia uwekezaji tunaangalia vitu vya msingi kama alivyosema mkurugenzi wa HAIPPA. Kuna vitu ambavyo vinachagiza kwenye uwekezaji.
Ndio.
Cha kwanza ni akiba. Ili uwekeze ni muhimu sana kujenga utamaduni wa kuwa na akiba, kwa sababu uwekezaji ni zao la akiba.
Okay. Okay. Mm.
Lakini sasa uwekezaji pia huwezi kuutenga na elimu ya fedha ambayo inaambatana na elimu ya uwekezaji, kwamba unaelewa nini kuhusu uwekezaji.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sasa linapokuja swala hapo, tunaangalia sisi kama taasisi au wataalamu wa fedha tunasema kwamba ili mtu awe na uwekezaji wenye tija lazima apate maarifa ya fedha, lakini pia lazima ipate fedha yenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo inachagiza pia kuwa na uwekezaji endelevu, lakini tu hiyo fedha unaipata ina gharama kiasi gani, tunaita mtaji.
Ndio.
Kwa hiyo pia hivi vyote tukiviangalia vinachagiza kwenye uwekezaji endelevu, uwekezaji wenye tija.
Ndio.
Lakini pia kingine cha muhimu cha kuelewa hapo kwenye swala zima la uwekezaji, je, huyu mwananchi tunayemzungumzia anazijua hizo fursa za biashara ambazo anaweza akawekeza? Yes, kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tunaweza nikasema kwa ufupi kwamba vinaweza vikachangiza kuwa na uwekezaji ambao ni endelevu.
Ndio. Sasa mtazamaji, utapata majibu sasa vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya ili uwekeze vizuri. Sasa tuna neno jingine hapo, uwekezaji mkubwa. Tunaposema uwekezaji mkubwa, inawezekana labda likawa lidude likubwa wananchi wakaliogopa. Uwekezaji mkubwa ni upi kwa ufupi? Karibuni.
Beni, ukisoma sheria ya uwekezaji iliyoanzishwa mwaka 2022, ni moja ya kazi kubwa sana za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia tu madarakani.
Ndio.
Moja ya kitu alichokifanya kikubwa sana katika nchi hii kwa ajili ya mambo ya biashara ni kuanzisha sheria ya uwekezaji, tena ambayo iliandikwa kwa Kiswahili, tunaita sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022.
Ndio. Ndio.
Ukisoma tafasiri ile sheria inatambua kwamba mtu yeyote ambaye anaweza akajenga mtaji unaofika milioni 120, huyo anaitwa ni mwekezaji anayetambuliwa na sheria.
Ndio.
Lakini sasa sheria ile imetambua wawekezaji wakubwa katika makundi mawili. Kuna mwekezaji anaitwa mwekezaji maalum. Huyu ni mtu mwenye mtaji wa kuanzia angalau dola za Kimarekani milioni 20 sawa na bilioni 50 za Kitanzania.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini pia kuna wawekezaji maalum wa kimkakati. Hawa ni watu ambao wanaweza kujenga mitaji ya kibiashara inayofikia dola milioni 300 za Kimarekani sawasawa na bilioni 750 za Kitanzania.
Ndio.
Kwa hiyo miradi mikubwa au uwekezaji mkubwa ni ule uwekezaji ambao unataka mtaji unaofikia bilioni 50 au bilioni 750 kuwa uwekezaji maalum wa kimkakati. Kwa hiyo kama ukiwa unawaza uwekezaji mkubwa, tunamaanisha hivyo vitu.
Okay.
Uwekezaji maalum bilioni 50 kwenda juu. Maana yake mnafikiria kujenga, utashiriki vipi kwenye mradi ambao una thamani ya bilioni 50, au utashiriki vipi kwenye mradi wa uwekezaji maalum wa kimkakati wa bilioni 750 na kuendelea.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Hiyo ndio miradi ambayo inatengeneza tafasiri ya miradi uwekezaji mkubwa.
Sasa mwananchi wa kawaida kama Bernard hapa anawezaje akaingia kwenye uwekezaji mkubwa?
Sasa hilo ndio jambo ambalo tunakuja kulitolea tafasiri kwamba kupitia mifumo ya uchumi, niliongelea habari ya kitu kinaitwa makampuni hatifungani na hisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Taratibu za uwekezaji mkubwa zinakuruhusu, kwa mfano hatifungani za serikali, ukiwa na milioni 1 unaruhusiwa kununua hatifungani ili serikali ifanye uwekezaji mkubwa.
Ndio.
Sasa ina maana serikali inapouza hatifungani kufanya uwekezaji mkubwa na wewe umenunua hatifungani zile, maana yake tayari wewe mwananchi unashiriki kwenye nini? Uwekezaji mkubwa.
Uwekezaji.
Ikiwa Haippa PLC atauza hatifungani na wewe mwananchi ukanunua ile hatifungani, tuseme labda kwa shilingi 500,000, automatically pale wewe unakuwa umeingia katika mchakato wa kushiriki uwekezaji mkubwa.
Okay.
Ikiwa Haippa atauza hisa Tuseme wewe mwananchi ukanunua hisa za 100,000 kwa sababu ya bajeti yako, maana yake tayari wewe unakuwa umeingia katika mchakato wa kushiriki uwekezaji mkubwa.
Uwekezaji mkubwa ule.
Kwa hiyo tumekuja hapa kuambia kwamba huu uwekezaji mkubwa sio lazima ufanye wewe peke yako, wewe utafute bilioni 50 wewe.
Unaweza kuingia kwenye makampuni ya umma kama kazi.
Unaingia kwenye kampuni ambayo inafanya kile kitu na wewe unanunua sehemu ya ile kampuni kwa njia ya hisa, au unanunua sehemu ya mtaji wa ile kampuni kupitia hati fungani. Kwa namna hiyo wananchi wote wa Tanzania watakuwa wameingia katika mfumo wa kushiriki uwekezaji mkubwa.
Sawa. Sasa Tanzania ni tajiri.
Naam.
Nakumbuka Mzee Magufuli alikuwa anatuambia sisi wa Tanzania ni mabilionea. Watu wakawa wanachukulia ni dhana mbona kama haieleweki eleweki, yani sisi ni matajiri hao. Lakini ukiangalia Tanzania ni tajiri na rasilimali nyingi. Kuna madini, kuna utalii, kuna ardhi yenye rutuba, kuna mambo mengi sana. Sasa Tanzania wanaweza wakatumiaje maeneo haya kunufaika nayo kupitia huu mpango ambao tunaujadili leo katika kipindi hiki?
Sasa ukiangalia hizo sekta unazozisema, in fact ndio sekta ambazo zimeifanya.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia nchi kama Afrika Kusini ambayo serikali yetu imesema katika hii dira ya 2050 serikali wamekusudia tujenge uchumi wa dola trilioni 1.
Ndio, ndio. Yes.
Uchumi wa dola trilioni 1 kwa lugha rahisi kabisa kwa mwananchi wa kawaida kuelewa, twende tuchukue Afrika Kusini ile unayoiona Beni, tuzilete Tanzania ziwe mara hii mara tatu.
Ndio. Mara tatu.
Yaani uchumi wa dola trilioni 1 tunakwenda kuijenga Tanzania ambayo ndani yake zimo Afrika Kusini tatu.
Afrika Kusini tatu. Na nafikiri ndio tafsiri ambayo kwa urahisi zaidi mtu aweze akaelewa.
Ndio tafasiri rahisi. Sawa sawa. Sasa Afrika Kusini imejengwa na nini? Afrika Kusini imejengwa na madini, Afrika Kusini imejengwa na teknolojia, Afrika Kusini imejengwa na viwanda na utalii.
Na utalii pia.
Sasa Tanzania ina utajiri wa hivyo vitu vyote ambavyo vimejenga Afrika Kusini.
Ndio.
Vyote. Madini, Tanzania inatajwa kuwa miongoni mwa nchi zenye madini mengi Afrika.
Ndio, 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 ndio.
Ukija ukaangalia upande wa fursa za utalii, Tanzania ni moja ya nchi ambayo tuna vivutio vingi sana vya utalii, mbuga kubwa na maarufu, historia ya Afrika inajengwa na Tanzania.
Ndio.
Lakini ukija ukaangalia habari ya utajiri wa mafuta na gesi, tayari ni jambo linalotubeba.
Ndio.
Sasa tunashiriki vipi katika masuala haya?
Ndio. Mwananchi. Ndio.
HAIPPA tumekuja kufanya uzinduzi wa kitu kinaitwa Jukwaa la Tanzania Tuwekeze. HAIPPA tumekuja na ubunifu mkubwa unaitwa Jukwaa la Tanzania Tuwekeze, tutakaolizindua tarehe 28 mwezi huu hapa Rock City, na tumemwalika waziri wa ofisi ya Rais, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo ndio anakuja kuzindua ile shughuli.
Kwa zile ni injinia wa masuala ya uwekezaji pia.
Kabisa kabisa, profesa mwenyewe mbobezi wa masuala ya uwekezaji.
Amebobea na hata kwenye dira ya 2050 ni moja kati ya mainjinia waliotengeneza hivi.
Very good. Sasa tumemwalika mgeni rasmi na tumewaalika wawekezaji wote, kuanzia mtu anayeweza kuwekeza kuanzia shilingi 20,000 mpaka bilioni, tumewaalika watakuja. Yaani kama Mtanzania anahisi anaweza kushiriki mchakato, tunamwalika aje kwenye uzinduzi. Lakini tumewaalika pia wabunifu kutoka makundi mbalimbali ya wafanyabiashara na wajasiriamali. Tumewaalika vyuo vikuu mbalimbali hapa Mwanza waje tuchagize mawazo namna gani ambavyo tunakwenda kutumia sasa fursa kwenye sekta ya kilimo, tunakwenda kutumia fursa kwenye madini, tunakwenda kutumia fursa za Ziwa Victoria, tunakwenda kutumia fursa kwenye sekta za utalii, kubuni miradi ambayo hii miradi itatengenezwa katika mfumo wa makampuni ya umma, katika mifumo ya hati fungani, ili hawa wananchi sasa wanunue hisa, wanunue hati fungani katika kiwango cha 50,000, 100,000, milioni, milioni 5, tuweze kushiriki katika kumiliki huu uchumi kwenye hizi sekta.
Umeongea vizuri sana.
Naam.
Katika makundi ambayo huwa yanaona wakati mwingine kama yapo nyuma, vijana, wanawake, walemavu, sijui ni kwa nini, lakini wakati mwingine wanaona kama labda wapo nyuma katika masuala mazima makubwa, kwa mfano uwekezaji mkubwa kwenye mkakati huu mkubwa ambao kimsingi mnakwenda kuzindua nyie tarehe 28.
Naam.
Vijana wanashiriki vipi katika haya masuala ya uwekezaji mkubwa na wanawake na walemavu pia?
Kwenye swala la vijana pamoja na wanawake na kuhusiana na jukwaa letu, kwenye jukwaa letu lile atakayeshiriki ambaye atakuwa atakayefika physical na ambaye atakuwa nje ya Mwanza atapata vitu viwili.
Kwenye HAIPPA tuna product zetu nne, lakini tukizimix tunapata makundi haya mawili ambao ni swala zima la uwekezaji pamoja na kukuza biashara. Kwenye uwekezaji mtu atajifunza elimu nzima ya uwekezaji, fursa za uwekezaji anazipata, yani akiwekeza anapata fursa gani na ukuaji wa mitaji. Tukija kwenye swala la kukuza biashara, pale ndo tunakutana na masoko pamoja na ubunifu. Kama Mr. Ben au mkurugenzi wangu pale alivyosema, kwenye swala lazima la masoko na ubunifu au kukuza biashara tunawasaidia. Kwanza tunahitaji vijana wale ambao wana fursa zao, na zile fursa ni wazo la kijana, wazo lile ambalo linatatuaje changamoto kwenye jamii yetu. Ndio maana tumealika, kuna wabunifu ambao wanapatikana Mwanza wanaohusiana na masuala ya ufugaji wa samaki, kugeuza magugu kuwa chakula cha mifugo. Na kingine ni kwa wanafunzi wa vyuoni. Wanafunzi wa vyuoni tumewalika ili waje wajifunze kwamba hela anaopatiwa ya boom sio yote lazima amalize sehemu moja, au sio yote lazima aanzishe biashara direct. Ile ile hela ana uwezo wa kuiwekeza, ile ile ikamsaidia kupata mtaji, ile ile ikamsaidia kukuza biashara yake. Kwenye kukuza biashara kuna kukuza biashara na kurasimisha biashara. Kwenye swala zima la kukuza biashara ndo tunarudi pale kwenye mitaji. Sisi tunamsaidiaje yule kijana? Sisi kama HAIPPA tutamfund huyo kijana mwenye wazo lake bunifu, lakini hana uwezo ya kuliwasilisha kwenye jamii. Kwa hiyo inakuwa ni platform ya kumsaidia yeye kuweza kuchukua lile wazo lake na kuliwasilisha kwenye jamii. Kwenye swala zima la kurasimisha biashara ni kumsaidia mfanyabiashara mdogo au mfanyabiashara ambaye anataka kuanza biashara lakini hajui wapi atapata TIN number, wapi atapata leseni ya biashara, wapi atapata BRELA. Sisi hapa tunamsaidia yeye kupata hivyo vibali vyote kwa kufuata sheria. Ndio maana tunawakaribisha wote waje wajifunze. Kama mtu ana swali au anajua kwamba nikitaka TIN number nafanyaje, hajui anafanyaje. Mimi labda biashara yangu ni ndogo lakini sina TIN number, inalazimisha. Kwa hiyo tunarudi pale pale tunamsaidia kwamba unaweza kuwa na biashara ndogo ambayo unaona wewe ni ndogo, lakini kisheria inahitaji kuwa na leseni, inahitaji kuwa na TIN number, labda unatakiwa ufike BRELA. Kama ni swala la chakula, hicho chakula lazima kuna mambo ya TFDA kama sikosei.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo mtu anakuwa anapata support hiyo kutoka kwetu, yes.
TMDA ndio okay.
Kwa hiyo kupitia HAIPPA sisi tuna uwezo wa kumsaidia mwenye biashara ndogo, mwenye biashara tayari lakini bado hajakamilisha vibali vyote, kupitia sisi akavikamilisha hivyo vibali.
Asante sana. Nataka nisikie pia kutoka kwa ndugu Mahona. Taasisi za kifedha zipo nyingi na zinafanya kazi kubwa sana katika kuelekeza wananchi masuala mazima ya matumizi ya fedha, lakini pia uwekezaji. Sasa nataka nijue pia na nyie mawazo kama haya ya kimaendeleo, kwa mfano uwekezaji katika uwekezaji mkubwa na masuala ya hisa, ile ambalo walifanya ndugu zetu hao. Nyie mmeona nini mpaka mkaamua pia kuweza kuungana nao mkono katika kuhakikisha kwamba hii dhana inawafikia wananchi na inawasaidia katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo?
Asante sana Mr. Ben. Kwanza tuwashukuru HAIPPA na pia Chemba ya Taifa ya Wafanyabiashara na Wizara ya Mipango na Uwekezaji kwa kuandaa hili jukwaa. Maana sisi Azania Benki tunaamini jukwaa kama hili litatumika vizuri, kwa maana kwamba litakwenda kupeleka sasa elimu ya uwekezaji kwa wananchi, lakini pia jukwaa hili litakwenda kuonesha fursa za kibiashara, lakini namna upatikanaji wa fedha ambao tunaamini sisi ni mambo ya msingi sana kwenye kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sasa hilo kwa kulizingatia, tukasema kwamba tuingie sasa kama taasisi, tuna mambo ya msingi ambayo tunaona kwamba ni ya muhimu katika ile eneo. Cha kwanza tuna huduma jumuishi, tunaita huduma jumuishi kwa maana kwamba kuna wakati unaanza kuelezea ulielezea kwamba kuna makundi ambayo yalisahaulika, yakiwemo wanawake na vijana, lakini kundi la walemavu, ni makundi ambayo yalikuwa yamesahaulika kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa sisi baada ya kuona malengo ya HAIPPA Yanawiana na dhamira ya taasisi ya Azania katika kumkuza mjasiriamali, mwekezaji, mfanyabiashara mdogo na mkubwa katika kuhakikisha kwamba anajengewa uwezo. Tukaona kwamba malengo yao kwa sababu yanawiana na sisi, tukaona kwamba tutumie hii fursa kuhakikisha kwanza, moja, hawa ambao hawako kwenye mfumo rasmi wanaingizwa kwenye mfumo rasmi wa kibenki, kwa maana kwamba tutawafikia kwa njia yoyote pale walipo. Kama taasisi tuna mifumo ya kidijitali, wanaweza kupata huduma waliko. Lakini jambo lingine ni kuwajengea uwezo wa kimaarifa, kwa maana kwamba tuna programu za kuwafundisha elimu ya fedha. Maana elimu ya fedha inajumuisha kuitafuta fedha, namna ya kuitumia, namna ya kuizalisha iwe endelevu, namna ya kuiwekeza, namna ya kujikinga na majanga, kuhakikisha kwamba biashara inakuwa endelevu. Kwa hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, utoaji mitaji. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba hii kada ambayo tunaizungumzia hapa tuna bidhaa na huduma ambazo ni mahususi kwa ajili ya hii kada. Tuna bidhaa kwa ajili ya wanawake ambazo ni za gharama nafuu kabisa. Tuna bidhaa kwa ajili ya vijana ambazo nazo ni za gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo tunazo akaunti, lakini tuna mikopo ambayo ni ya nafuu kuliko mikopo yote. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba wanajengewa uwezo wa kuzalisha, lakini kuwa na uchumi imara kwenye ngazi ya familia na taifa. Lakini jambo lingine la nne ni ile kuwapa ushauri.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu katika kazi mojawapo ya msingi ya benki ni kutoa ushauri, kwamba usimpe mtu fedha aende anavyotaka, anaweza kazama, lakini msimamie ili aweze kufikia nini malengo yake vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mambo hayo baada ya kuyazingatia, sisi kama taasisi tumejipambanua kwenye hilo eneo na tuna dhamira dhati kuhakikisha kwamba unajua HAIPPA amekuja kwetu kama taasisi ya fedha, si tu kama kwa mahusiano ya kibiashara, lakini kama mdau wa kimkakati.
Okay.
Sasa mdau wa kimkakati ni zaidi ya mahusiano ya kawaida. Kwa sasa kwa kulizingatia hilo tukasema kwamba na hoja iliyopo mezani kuona kwamba hapa kuna makundi ambayo tunahitaji tuyakwamue kwa namna yoyote ile nchi nzima, sio tu kwa kanda ya Ziwa, nchi nzima. Tukasema kwamba sisi kama taasisi na tayari tuna miundombinu ya kufanya hili jambo, tutahakikisha kwamba hawa wananchi wanafikiwa, wanaweza kupata huduma ambayo inaweza kuwasaidia kufikia malengo kupitia hivyo vipaji, kupitia hizo platform. Maana kwenye platform kutakuwa na tunaita exposure.
Okay.
Kwa watu wana maarifa mengi lakini hawana mahala ambapo wanaweza kaonekana wakaonesha vipaji vyao. Lakini sasa HAIPPA amekuja anataka watu waonekane. Azania ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inawashika mkono kwa ajili ya mitaji na ushauri na mambo kama hayo, kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao.
Umeongea vizuri sana. Mtazamaji, kilichopo mbele yetu hapa ni nafasi ya wananchi katika uwekezaji mkubwa.
Naam.
Uwekezaji mkubwa umeshajua ni upi, uwekezaji ni nini na ni kwa namna gani tunaweza tukafika huko. Lakini kuna mambo mawili ya kimsingi. Kuna jambo la kwanza ni mitaji.
Naam. Sawa.
Katika uwekezaji huu wananchi wanajiuliza sana, mitaji tutatoa wapi? Vijana, kina mama na nini walemavu, tunatoa wapi mitaji? Lakini la pili, watu hawafahamu maana ya hisa. Hili mnawasaidiaje nyie wataalamu katika kulifahamu kwa kina mitaji pamoja na hili la hisa kuifahamu?
Asante sana. Ya, asante sana Beni. Kwanza yani wameeleza vizuri sana meneja pamoja na meneja masoko pale.
Ndio, ndio,
Ukweli ni kwamba Watanzania wengi sana wanadhani ili kushiriki kwenye uwekezaji mkubwa ni lazima wawe matajiri, wawe na mitaji mikubwa. Sasa hili jukwaa la Tanzania Tuwekeze ambayo tunalizindua hiyo tarehe 28, kimsingi unaweza ukaliita jina unalotaka mwenyewe ili mradi linakidhi malengo yako.
ndio,
Liite jukwaa la vijana la uwekezaji, liite jukwaa la wanawake la uwekezaji, liite jukwaa la watu wenye ulemavu wa uwekezaji, liite jukwaa la wajasiriamali, liite vijana jukwaa la wabunifu, vile utakavyopenda, ili mradi ulitafasiri kwa namna ambayo itakuletea wewe tija.
ndio, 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 sawa sawa,
Sasa jukwaa letu litashughulika na maeneo makubwa mawili. Namba moja ni elimu.
okay,
Namna gani unaweza ukatatua tatizo kubwa kutumia mbinu, yani kutumia maarifa na mtaji mdogo.
ndio,
Yani mtu anaweza kafikiria sasa nawezaje kutumia shilingi 1,000, 2,000 na ni hatimaye nikaweza kushiriki kwenye uwekezaji mkubwa. Unajua Beni, fikiria kila Mtanzania aweke mkakati, yule mwenye uwezo wa chini kabisa aweke mkakati kila siku wa kutunza shilingi 1,000.
naam, Kila siku 1000.
Yani afungue akaunti twende labda Azania benki pale, kila siku anatupia buku.
Mkoa anatupia buku kila siku.
Kila siku anatupia buku, maanake mwisho wa mwezi ametupia 30,000. Ile 30,000 kwa mujibu wa taratibu za uwekezaji mkubwa ana uwezo wa kununua hisa 30.
Okay.
Umenisoma? Akienda kwa za HAIPPA.
Za high price.
Akienda kwa mwendo huo baada ya mwaka mzima, maanake mtu ana hisa karibia 400.
Okay.
Akifanya zoezi hilo kwa muda wa miaka 5, huyo mtu ana hisa zaidi ya 2,000 3,000. Nataka nikwambie huyu mtu tunategemea ataendelea kuishi hapa duniani kama ni kijana mwenye miaka 20 au kama ni mwanafunzi yuko sekondari ana miaka 15, muongeze miaka 40 ya kuishi. Kama ameweka tu mkakati wa miaka 3, 4, 5 wa kujenga mtaji wa kushiriki uwekezaji mkubwa, automatically manake huyu mtu umemtoa kwenye mfumo wa umaskini. Kwa hiyo hapa tumekuja kutoa elimu kwamba tuna uwezo wa kushiriki uwekezaji mkubwa kwa kujenga utamaduni ambao ni rahisi sana. Tunaanza na utamaduni wa kuweka akiba, unajenga mtaji mkubwa kwa kutumia exactly, lakini pia unaweka mkakati wa kushiriki uwekezaji mkubwa kwa kununua hisa.
Okay. Alieleza pia Mr. Mahona hapa. Ndio. Ndio.
Sasa hisa ni nini? Hisa ni ile sehemu unayoinunua kwenye biashara kubwa inayomilikiwa na watu wengi. Yaani kuna biashara zinakwenda kuanzishwa na HAIPPA ambazo washiriki wake watakuwa 20,000, kuna mradi mwingine watashiriki watu 50,000, kuna mradi mwingine watashiriki watu 100,000.
Ndio.
Ina maana wewe kitendo cha kuvutiwa tu na ile miradi, mfano tunasema mradi wa sekta ya madini, na wewe unavutiwa na mambo ya madini, unaweka mkakati wako kwamba mimi naanza kujenga mtaji wangu, siku HAIPPA wakiuza tu hisa za mradi wa madini, mimi nanunua hisa za 500,000, nanunua hisa za milioni, nanunua hisa za milioni 2.
Ndio.
Maanake tayari wewe unakuwa umeshiriki katika ule mkakati.
Okay.
Kwa hiyo hisa ni ule umiliki unaonunua kwenye biashara inayomilikiwa na watu wengi, na wewe unakuwa sehemu ya ule umiliki. Hizo ndio tunasema ni hisa. Na kwa kupitia sheria ya Tanzania ya masuala ya hisa, angalau Mtanzania awe na uwezo wa kununua hisa 10 kwenye mradi, tayari anakuwa anashiriki uwekezaji mkubwa. Sasa hisa za HAIPPA zinauzwa shilingi 1,000 tu. 1,000 maana yake ukizidisha mara 10 ni shilingi elfu ngapi bebi? Ni shilingi 10,000.
Ndio.
Lakini pia ziko hisa za makampuni mengine zinauzwa mpaka shilingi 500. Maana yake ukiwa na shilingi 5,000 unanunua nini? Unanunua hisa. Kwa hiyo tunaweza tukawaambia kwamba hili jukwaa limekuja kuwapa elimu namna gani hisa ni kitu cha muhimu, unawezaje ukajenga mtaji kushiriki uwekezaji mkubwa, na namna gani wewe unakuwa sehemu ya mafanikio ya uwekezaji mkubwa Tanzania ambao ni ubunifu umeletwa na HAIPPA, na tunakwenda kuzindua mradi huo tarehe 28.
Tarehe 28 mnazindua, lakini najua baada ya hapo sasa katika ufuatiliaji, manake kama mlivyosema mmewalika wasomi kutoka vijana pia na makundi ya kina mama na vitu kama hivyo. Baada ya pale sasa nini kitafanyika katika kuhakikisha kwamba mnafanya follow up kuweza kuwafuatilia watu na wajue kama wako engaged katika mkakati mzuri ambao mmekuja nao?
Okay, hapo kwenye kufuatilia, tukianza na baadhi ya wanafunzi ambao mpaka sasa hivi ninao ambao ni wabunifu, wanasoma lakini still bado ni wabunifu. Kuna mbunifu wa mizani ya kupima pamba, kuna keji ya samaki kwa ajili ya kuhesabu. Kufanya follow up ni mimi kujua kwamba kile walichonionyesha na kunihakikishia kwamba kinafanyika kwa sisi hapa kuwasaidia au kuwapa ile mitaji, kuwapa zile funds ambazo funds zinaweza zikatoka HAIPPA direct au zikatoka hapa kwa tajiri yetu kabisa Azania Benki.
Naona.
Umeona? Kwa mimi nitafanya follow up ya kujua kwamba ile product walioniahidi imefika waliposema imefika, wameifikisha direct kwenye jamii, na je, hiyo product hiyo pia kwenye kuangalia mawazo ya ubunifu, hatuwezi tukasema kwamba tutafund kila wazo linalokuja. Lazima tuangalie ile wazo lake bunifu lina uwezo wa kuwapa opportunity ya wawekezaji wengine kuinvest, ina opportunity ya kugawa ajira kwa vijana wengine ambao ni wadogo chini yao.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nitachukua namba, nitakuwa nazo, kwa hiyo nitakuwa lazima nifanye follow up, nijue kwamba wale niliowachukua, wale niliowapeleka kwa mkurugenzi, wale niliowapeleka Azania, hela iliyotoka Azania wanategemea waone kwamba Dafroza alituletea watu 10.
Okay.
Kwenye hao watu 10 tunataka tujue watu wangapi wazo lao limefika wapi, biashara yao imefikia wapi, ili isiwe kwamba nimewekeza leo milioni 50 au leo imewekezwa milioni 10 alafu huyo mtu akapotea. Ikawa sasa watu wengine huko wanasubiria, tulisikia amewekeza, amewekewa hela Neema, Au amepewa mtaji Neema, je, huyo Neema leo hii yuko wapi?
Okay.
Yes.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Unawaambia nini sasa wananchi? Kwa sababu najua wananchi bado wanahitaji kupata elimu ya fedha zaidi na uwekezaji na elimu ya hisa. Of course na masoko pia, ambayo masoko sasa kuyaongelea kwa sababu tuna soko la hisa moja Tanzania toka tupate mwaka 1961, wakati nchi zingine zina masoko
Ndio. mengi.
Tutaongelea hilo siku nyingine kama mjadala tu ambao unawaambia nini wananchi kuweza kufika pale kwa ajili ya kupata elimu ya taasisi za kifedha, masuala mazima ya uwekezaji pamoja na elimu ya hisa?
Asante sana Mr. Beni. Niendelee kutoa wito tu kwamba jukwaa hili ni muhimu. Jukwaa hili ni muhimu kwa sababu tunajua Watanzania wengi wana mawazo mazuri na wana uwezo wa kufanya biashara. Kuna mambo ambayo ni tatizo, taarifa muhimu na kitu kingine kinaitwa ufichuzi. Ufichuzi ni Kiingereza wanaita exposure. Na network, mitandao na fedha. Haya mambo ndo yamekuwa vikwazo.
Ndio.
Sasa jukwaa kama hili linakuja na ufumbuzi.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi waje waweze kupata haya ambayo yamekuwa ni changamoto kwao.
Ndio, ndio.
Lakini kwenye jukwaa hili pia litakuja kujenga uelewa wa namna ya kuwekeza.
Ndio.
Kwa hiyo masuala mazima ya elimu ya namna ya kuwekeza yatapatikana kwenye jukwaa pale.
Ndio, ndio.
Hapa tunatoka kama muhtasari, lakini watakao kuja pale watashuhudia vitu vikubwa sana vya kuweza kuwabadilisha watakapofika pale, kwa sababu tumeandaa vitu vingi vizuri, mambo mengi mazuri.
Sahihi kabisa. Ndio.
Lakini pia jukwaa lile litasaidia kuna wavumbuzi ambao wako hawatambuliki, lakini atakapokuja pale atakuja kuonekana.
Sahihi, sahihi. Wapo wengi,
Kwa hiyo vipaji vitaonekana.
Ndio.
Na kama alivyosema dada hapa kwamba kuna watu wana, kwa sababu idea au wazo pia ni mtaji.
Yes.
Ni mtaji ambao kiufakta unaweza kuwa na matokeo makubwa. Sasa kama mtaji umefunikwa hauonekani, unakuwa sio mtaji.
Sahihi.
Sasa wakija pale wataonyesha vipaji vyao. Sisi kama taasisi za fedha tunazo programu za kuweza kuwachukua wale watu. HAIPPA ni mojawapo, lakini nje ya HAIPPA zipo programu ambazo ziko kitaifa chini ya NEC, National Economic Empowerment Council, ambao tuko nao pamoja na NSSF, tuko pia na SIDO na VETA.
Ndio. Of course, yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio, ndio. COSTECH na wenyewe pia wanaetamia, wanachukua.
Stakeholder wapo mule ndani, lakini wana programu kwa ajili ya hawa ambao tunasema ni wenye vipaji kwa ajili ya kuwachukua.
Ndio. Yeah.
Lakini hao ni mfano tu, wapo wadau wengine ambao tuko nao. Kwa hiyo sasa nashauri kwamba wadau wote wananchi waje pale ili sasa waje wapata haya maarifa kwa ujumla, waweze sasa kupata majibu ya yale ambayo pengine yamekuwa yakiwasumbua kwa muda mrefu, kwa sababu tunaamini kwamba watu wana vitu vingi vizuri, isipokuwa hakuna mahala pa kuviweka vikaonekana.
Ndio.
Sasa HAIPPA amekuja na majibu, Azania yuko pale pia kuweza kutoa majibu.
Ndio.
Kwa hiyo tuna ushauri wangu ni huo kwamba wananchi waje waone, wapate elimu pia kwa upana kabisa ya fedha, na programu hii ni endelevu, sio kwamba tunaifanya kwa tarehe 28 na 29, ni endelevu, na kwa sababu ni mpango pia wa kitaifa kuhakikisha kwamba elimu ya fedha naipata kila mwananchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa sisi kama taasisi za fedha ni wajibu wetu pia kuhakikisha kwamba walaji wa huduma zetu wanapata maarifa ya fedha. Kwa hiyo ni wakaribisha wananchi.
Sawa, mtazamaji, niandikie jumba yako mfupi na namba yangu ni 0763 74 92 86. 0763 74 92 86. Nipo na wataalamu kabisa wa wabobezi wa uchumi hapa wakifahamisha kwa kina kuhusiana na uwekezaji. Uwekezaji, yani uwekezaji mkubwa ni upi? Na unashirikije katika uwekezaji huo mkubwa? Wanafafanua hapa. Sasa kama ulikuwa unajua kwamba mwekezaji labda ni mtu fulani, wewe pia ni mwekezaji ambao unaweza ukawekeza tu na manufaa ukaona moja kwa moja. Uzuri ni kwamba serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejipambanua katika uwekezaji katika maeneo mengi na inafanya miradi mikubwa tu. Mfano kuna hii reli ya SGR, Lakini pia kuna madaraja makubwa, kuna mabarabara yanajengwa, kuna ndege zinaongezeka, kuna mambo mengi tu. Sekta ya usafiri wa anga na yenyewe pia inaboreshwa kila siku. Lakini inawezekana mwananchi akawa anaona kwamba haya bwana ni ya serikali.
Sawa sawa.
Hivi mimi sawa SGR, mimi zaidi ya kupanda tu treni nzuri nikapiga picha nikamaliza, hakuna cha ziada.
Ndio.
Lakini kumbe wananchi wanaweza wakawekeza pia pale wakapata faida.
Kabisa kabisa.
Hebu tutoe ufafanuzi hapo kidogo. Na pia tarehe 28 bila shaka utawapa pia hii elimu kesho kutwa.
Asante sana Ben. Kabisa kabisa. Yaani hii tarehe 28 kwanza kama ulivyosema, hii tarehe 28 na 29 tunazindua. Maanake kuzindua ni kutambulisha rasmi mkakati.
Yes.
Baada ya kutambulisha rasmi, tutapita mkoa kwa mkoa, mkoa kwa mkoa kutoa elimu hii na kuwaonyesha jinsi wanavyoweza kushiriki.
Sawa. Kwa mkoa. Ndio. Ndio.
Na hivi tunavyoongea Beni, tumeshatengeneza tayari mifumo ya kidijitali ya usajili ambayo mwananchi atajisajili na jukwaa kufuatilia, kupata taarifa, elimu na fursa. Hiyo miundombinu HAIPPA ameshamaliza.
Okay.
Ameshamaliza. Tutaonyesha ile njia namna wanavyojisajili ili kushiriki.
Ndio.
Sasa ili uweze kushiriki kwenye miradi mikubwa kama bandari, SGR,
Fursa nyingi sana kule.
nimesema pale mwanzo kwamba HAIPPA anakwenda kushirikiana na serikali kubuni miradi inaitwa miradi ya ubia.
Okay.
Miradi ya ubia inaitwa Public Private Partnership. Hii ni miradi ambayo HAIPPA atashirikiana na serikali ngazi zote, kwenye sekta zote.
Sawa sawa.
Mwananchi anachotakiwa kufanya kwanza ni kuwa mshirika wa jukwaa ili apate elimu jinsi ya kushiriki kwenye hii miradi, na njia rahisi ya kushiriki ni kununua hisa na kununua hati fungani zitakazouzwa na HAIPPA na makampuni wa bia wa HAIPPA katika mchakato huu.
Okay. Okay.
Na unaweza ukaona ambavyo tumejipanga Beni. Tayari unajua Azania ni benki ya 4 kwa ukubwa Tanzania, ambayo tumeichunguza sisi HAIPPA, tumeiona miaka mitatu minne ijayo watu hao walioko mbele, benki zilizoko mbele waanze kujipanga. Hawa jamaa wanakuja kwa speed. Sasa hawa jamaa ni sehemu ya huu mradi.
Okay.
Maana yake ni kwamba wamekusudia kuhakikisha Mtanzania wa kawaida kabisa, nafikiri Azania tunazo product mpaka za watoto, mpaka watoto maana yake watashiriki kwenye hii miradi Beni.
Zote.
Kwa mfumo huu miaka 5 10 ijayo Watanzania wote watakuwa ni sehemu ya wawekezaji kwenye miradi mikubwa ambayo serikali amebuni kupitia ushirikiano wa sekta binafsi na serikali kupitia miradi inaitwa Public Private Partnership au PPP. Huo ni ubunifu ambao HAIPPA tumekuja nao kuhakikisha kwamba kila mtu mwenye nia ya kushiriki akiwa na uwezo tu wa kutunza shilingi 1000 moja, 2000 kwa siku anaweza kushiriki katika mkakati huu.
Umeeleza jambo zuri kwamba mwananchi wa kawaida ambaye yupo labda huko Nyashimo nyumbani kwetu kule Busega kule, na mwingine labda yupo kule labda Mara, yupo kule sijui Singida, yupo Njombe, yupo wapi, anatamani sana kushiriki kwenye hiki ambacho uwekezaji mkubwa, lakini kuna namna ambayo anatakiwa pengine ajiunge, si ndio?
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Utaratibu mnao?
Naam, uko tayari. Uko tayari kabisa kabisa.
Upo tayari? Umetaja hiyo. Sasa hebu walau kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi, kwa sababu lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanakuwa na dhana nzima ya uwekezaji, wanaifahamu vizuri, wanawekeza na kusaidia serikali katika kusogeza mbele maendeleo.
Naam.
Anajiungaje?
Beni, tumetengeneza njia nne ili kuhakikisha hatuachi mtu katika programu hii.
Sawa, ya kwanza
Njia ya kwanza, mtu yeyote mwenye simu ya kawaida, iwe ya kitochi, kiswaswadu, iwe sijui simu kubwa, kama anaweza kupiga simu katika mfumo wa kawaida, anajiunga kwenye mradi huu kwa kupiga namba yetu ya mradi ambayo ni nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli. Akipiga hiyo Beni, hapa tunavyoongea sasa hivi anajiunga kwenye mradi moja kwa moja, na sisi tunaanza kumpa taarifa kuhusu nini kinaendelea katika mkakati huu.
ambayo kwa ufupi tumeyasema hapa na ambayo tarehe 28 mtayasema zaidi, lakini kwa hiyo inawezekana mtu akipata hiyo namba kuanzia sasa tunapoongea hapa anakuwa anashiriki moja kwa moja.
Hayo tumeyazindua rasmi. Anaanza kushiriki kwenye mradi moja kwa moja.
Rudia tena,
Nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.
nyota 149 nyota 146 nyota 149
Nyota 40 nyota
49 nyota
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 46
46
nyota 149 nyota 46 nyota 23.
alafu nyota 23 reli.
Okay.
Kwa hiyo maana yake Beni, hata mtu aliyeko kijijini huko Majimoto, aliyeko sijui Serengeti, yeye apige tu hiyo.
Serengeti kule.
Na hiyo nyota Beni haihitaji uwe na bando.
Okay.
Hauhitaji uwe na salio, yaani wewe piga sasa hivi hata kama salio liko sifuri, mradi unakuchukua, na kuanzia pale tunaanza kukupa elimu, tunaanza kukupa taarifa jinsi gani utashiriki katika hili jukwaa.
Njia ya pili.
Njia ya pili tumetengeneza, kuna hawa vijana wa kisasa hawa wanajiita wanavyuo na nini, Gen Z, wao wanasema wanatumia application.
Gen Z. We.
Tumetengeneza application ya Haippa inaitwa Haippa PLC. Kwa hiyo aende Play Store atafute Haippa. Haippa yetu ni HAIPPA, P ziko mbili, Haippa ya Kiswahili kabisa, lakini P ndio ziwe mbili, alafu PLC ataona pale kuna kimea mea, yani ni Haippa alafu kuna kimea kinastawi.
Ndio. Okay.
Maana yake tunastawisha vijana waweze kustawi. Adownload ile tayari anajisajili na mradi.
Okay, sawa.
Njia ya tatu aende kwenye website ya Haippa atatupata, na njia ya nne apige moja kwa moja sasa simu ya mkurugenzi 0755 947 943, 0755 947 943.
Okay. Mtaji.
Akipiga hizo Beni, huyu mtu tayari ameshaingia kwenye mfumo na tunampeleka kwenye uwekezaji mkubwa.
Shinda kuwa mwekezaji. Kwa dakika moja la mwisho tuweze kuhitimisha.
La mwisho la kuhitimisha, ninawakaribisha watu wote wa mkoa wa Mwanza au kanda ya Ziwa kwa ujumla siku ya tarehe 28 na 29 ili waje kujifunza zaidi kwenye masuala mazima ya uwekezaji, jinsi ya kutunza fedha pamoja na fursa zote za masoko pamoja na ubunifu.
Kuna kiingilio?
Kwa kiingilio hapana, hamna kiingilio, tunawakaribisha watu wote kabisa kwa sababu elimu ni
Hakuna kiingilio.
Rock Mall pale.
bure. Rock City Mall, yes.
Okay. Sawa. Si tarehe 20 Jumaa,
Alhamisi na Ijumaa, yes, yes.
Alhamisi na Ijumaa. Okay. Tunatoka kwenye sikukuu Jumatano alafu sawa.
Alhamisi tunamkia huko.
Mr. Maona hapo kwa dakika moja tafadhali.
Asante Ben. Sisi tunawakaribisha wananchi wote kwenye jukwaa hili waje kujifunza, lakini kuungana na kuchangamkia fursa za kibiashara ambazo zitakwenda kuonekana pale. Tunaamini uwekezaji jumuishi ni kichocheo kikuu cha mageuzi ya uchumi. Kwa hiyo jukwaa hili linatoa fursa muhimu kubadilishana maarifa, lakini pia kutengeneza mitandao network, ubunifu na upatikanaji wa fursa.
Ndio.
Kwa hiyo nawahimiza wananchi kushiriki na kuwa wachangiaji katika ukuaji wa uchumi. Nia yetu ni kuona kwamba tunatoka kwenye matumizi tuwe wawekezaji na kuwa na biashara endelevu.
Ndio.
Unajua, unaweza ukawa mtumiaji tu, lakini sasa tunataka tutoke huko tuwe wawekezaji na kutengeneza ukwasi.
Ndio.
Kwa hiyo niwakaribisha sana wananchi kwa ajili ya kuja kushiriki yale mambo yote ambayo tumeyajadili kwa muhtasari hapa, kwa sababu pale kutakuwa na mambo mengi zaidi. Asante sana.
Sawa, asante sana Mr. Maona. Na tuhitimishe na Boniface hapo.
Asante sana Beni. Niseme tu hili jukwaa bana, tunashirikiana na watu wazito, watu muhimu sana kuhakikisha hatupati changamoto. Kwanza tunashirikiana na serikali kupitia Wizara ya Mipango na Uwekezaji, wapo bega kwa bega na sisi katika mradi huu ambao wale sasa wanatuunganisha na wizara zingine zote.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo maana yake tutakuwepo nao siku hiyo, wananchi waje.
Okay.
Lakini pia tunashirikiana na Chemba ya Taifa ya Biashara ambayo ina mamlaka ya kuunganisha dunia ya Kitanzania ya kibiashara na dunia nyingine.
Okay. Ndio.
Tunawakaribisha pia waje wajue Chemba ni nani, anafanya nini katika ulimwengu wa kibiashara. Lakini pia tuko na Azania Benki ambao ni wazee wa mambo ya pesa, mitaji, tutashirikiana na sisi wenyewe.
Okay.
Sasa mimi niseme tu niwakaribishe wananchi wa kanda ya Ziwa wajisajili, alafu tarehe 28 waje kushiriki na sisi katika kuzindua jukwaa hili. Na baada ya hapa watu wa mikoa mingine watusubiri, tukimaliza tu tunaanza ziara za mikoa kwa mikoa kuwafikia namna ya kuwahudumia, kuwawezesha kuibua mawazo yao, kushiriki, kuwapa elimu na kuwaleta kwenye uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania waje tushirikiane kuzindua jukwaa letu.
Sawa mtazamaji, basi mnaalikwa Tanzania kushiriki katika uzinduzi wa jukwaa hilo, lakini kubwa zaidi ni uwekezaji mkubwa. Sasa unawezaje kuwekeza huko ukanufaika na miradi mikubwa ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania? Umefahamu hisa ni nini, uwekezaji ni nini, na ni hatua gani ambazo unatakiwa uzipitie ili uweze kuwa mwekezaji, na mwisho wa siku tuisaidie serikali yetu katika kusogeza mbele gurudumu la taifa hili. Tanzania haijengwi na mtu mwingine isipokuwa ni wewe mwenyewe. Kama ni baba, ni mama, ni kijana, ni mwanamke, ni nani, ni mlemavu, wewe unaweza ukaijenga nchi Kupitia mawazo mazuri ambayo ameleta hapa wataalamu. Na msingi ni kwamba leo nimekuwa na wabobezi katika eneo hili la uchumi uwekezaji. Nimekuwa na Mr. Mahona ambaye ni meneja mwandamizi Benki ya Azania Mwanza. Asante sana kuja kwenye kipindi na elimu yako nzuri kuhusiana na mambo ya uwekezaji.
Nashukuru sana. Asante sana.
Lakini pia nimekuwa na Dafroza Mwanandoto, meneja masoko Haippa. Asante sana kuja kwenye kipindi.
Asante sana.
Nimekuwa pia na ndugu yangu Bwana Boniface Ndengo, mkurugenzi mkuu Haippa PLC. Siku hiyo nitakuwepo pale kuweza kuangalia vijana wanavyoeleza kwa kina kuhusiana na dhana nzima ya uwekezaji mkubwa. Tumekuwa hapa tukipambana.
Naam. Na Beni nimekuletea zawadi.
Sasa siku
Nimekuletea zawadi bana. Maana wewe ni mtu wa kusoma soma.
hiyo bila shaka pia tutapongezana pale.
Kabisa. Siku hiyo natamani yani lazima nikutambulishe kwa waziri. Yaani kazi uliyofanya Beni inatakiwa iwe recognized.
Na mimi kwa kweli nitakuja. Nashukuru sana pale.
Karibu, karibu.
Karibu sana.
Sawa mtazamaji, basi kufikia hapo hakuna la ziada kutoka katika kipindi cha Tuongee Asubuhi. Kwa niaba ya Alex pamoja na Lavet na Lucia Mkono, wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, mimi Bernard James naenda kujisomea kitabu hiki tujielimishe kuhusu uwekezaji. Hiki hapa vitakuwepo pia.
Itakuwepo.
Kitakuwepo.
Wote watakaoshiriki watapewa zawadi ya kitabu chetu.
Watapewa hicho hapo.
Sasa Mtanzania ukitaka kumficha maarifa afiche kwenye kitabu, lakini mimi ukificha hata shilingi buku nitaikuta tu haraka haraka tu nitaondoka naye, kwa sababu napenda sana kusoma vitabu.
Safari hii watasoma tu.
Asante.
Program ya Tanzania Tuwekeze. Sisi ni kampuni ya umma Haippa PLC. Tunabuni miradi ya uwekezaji jumuishi. Tunaelimisha na kushauri umma kuhusu hisa na uwekezaji. Tutembelee kupitia www.haippa.net au piga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.